Yesu Kristo kama mjumbe wa Agano Jipya aliyebeba injili ya kweli.
Jesus Christ is the messenger of the new covenant who carried the gospel.
Naomba unisomee kitabu cha Luka.
Read for me the book of Luke.
Kitabu cha Luka sura ya 16
The Gospel of Luke in chapter 16, from verse 16.
kuanzia mstari ule wa 16.
Biblia inasema
The Bible says,
Torati na manabii
Torati na manabii
the law and the prophets
vilikuwapo mpaka Yohana.
vilikuwapo mpaka Yohana.
were until John.
Tangu wakati huo
Tangu wakati huo
Since that time,
habari njema ya ufalme wa Mungu
habari njema ya ufalme wa Mungu
the good news.
hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu.
hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Angalia maandiko haya.
Look at these scriptures.
Biblia inasema Torati na manabii vilikuwepo mpaka wakati wa Yohana, lakini habari njema vimeanza kusemwa wakati wa Yesu.
The Bible says the law and the prophets were until the time of John. Until the time of John. But the good news has been spoken about the time of Jesus Christ.
Yesu Kristo kama mjumbe wa injili ya kweli.
Jesus Christ is the mediator of the gospel, of the true gospel.
Yesu Kristo alipokuja hakuja kuanzisha dini.
When Jesus Christ came, he did not come to start a religion.
Yeye ni mjumbe aliyebeba ujumbe wa injili ya kweli.
He was a mediator who carried the message of the true gospel.
Jambo la kwanza nataka ujue, huyu unayemsema Yesu alileta habari njema, hakuleta dini mpya.
The first thing I want you to know, the one I'm talking about, Jesus Christ, he brought good news. He did not bring a new religion.
Hakuleta dini mpya.
He did not bring up a new religion.
Ili ni jambo la kwanza lazima ujue.
The first thing you want to know, the first thing you have to know, Jesus Christ brought in good news.
Yesu Kristo alileta habari njema, wala hakuleta dini.
Did not bring up a religion.
Jambo la pili nataka ujue, dini ni mpango wa mtu
The second point I want you to know, religion is the plan of people, is the plan of man to seek God.
au mipango ya watu kumtafuta Mungu. Dini ni mipango ya watu katika kumtafuta Mungu.
The religion is the plan of man to seek God.
Na ndio maana tuna aina tofauti tofauti ya dini.
And that's why we have different, different ways of religions.
Kila mtu anaabudu anavyoweza.
Everyone worship the way they want to.
Kila mtu anatafuta Mungu anavyoweza.
Everyone wants to see God their own way.
Kwa nini?
Why?
Dini ni mpango wa mwanadamu katika kumtafuta Mungu.
Because religion is a plan. It's a plan of man in seeking God.
Jambo la pili la tatu nataka ujue, mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu ni Yesu Kristo.
The second point I want you to know, the plan of God to seek man, that is Jesus Christ.
Full stop.
That is the end.
Na hapa ndipo nataka nikazie sana.
And here I want to emphasize the plan of God to seek man is Jesus Christ, who carried the true gospel, the true gospel, the gospel which is saving, which is cleansing.
Mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu ni Yesu Kristo aliyebeba injili ya kweli, injili ya milele, injili yenye kuokoa, yenye kutakasa. Huu ndio mpango wa Mungu.
This is the plan of God.
Biblia inasema Mungu akaangalia
The Bible says God looked around.
akasema, ni mtume nani?
He said, whom shall we send?
Yesu akawa tayari kwa ajili ya watu, akafa kwa ajili.
Jesus was ready to go for people. He died for them.
Sasa ni hatari sana, kwa sababu mwanadamu ameacha mpango wa Mungu, anang'ang'ania mpango wake.
So it's very dangerous because the man has now stopped the plan of God, is now keeping his own plan.
Ukisha ujua mpango wa Mungu, achana na mpango wako.
When you know the plan of God, forget about your own plans.
Ukisha utambua mpango wa Mungu, achana na mpango wako.
When you discover the plan of God, forget about your own plans.
Nataka nirudie hii, watu hawajaidaka.
I want to repeat this. People have not counted the plan of God to serve people was through Jesus Christ.
Mpango wa Mungu kuwaokoa wanadamu ilikuwa ni Yesu Kristo. Mpango wa wanadamu kumtafuta Mungu ilikuwa ni dini.
The plan of man to seek God, what was it?
Sasa leo watu wanakataa mpango wa Mungu, wanang'ang'ana na mipango yao, na wanajua kabisa mpango wa Mungu, mpango wa Mungu, mpango wa Mungu ni Yesu Kristo.
Now today, people deny the plan of God. They keep on with their own plans, and they know for sure the plan of God, the plan of God, the plan of God is Jesus Christ.
Ukiona mapepo yanatoka, ni alama ya kwamba Yesu ni Mwokozi.
When you see Demons are going out. It's a sign that Jesus is the Savior.
Ukiona viziwi wanasikia, ni alama ya kwamba Yesu ni Mwokozi.
When you see the deaf are hearing, it's a sign that Jesus is the Savior.
Ukiona watu wanapewa nabii na zinatimia, ni alama ya kwamba Yesu ni Mwokozi.
When you see people are given prophecy, then these prophecies come to pass. It's a sign that Jesus is the Savior.
Ni hatari sana kama unang'ang'ania mpango wako na unaukataa mpango wa Mungu.
It's dangerous when you continue your own plan and you reject the plan of God.
Unang'ang'ania dini yako, unaukataa mpango wa Mungu.
You keep on with your own religion and you deny the plan of God.
Na ndio maana nasema mpango wa Mungu ni Yesu Kristo kuleta ukombozi.
And that's why I'm saying the plan of God, the plan of God is Jesus Christ to bring salvation.
Mpango wa wanadamu ni kumtafuta, anatuma kutafuta Mungu kwa njia ya dini zao.
The plan of man is only to seek, but in their own ways.
Leo tukiwaambia watu habari za Yesu,
When you tell people about Jesus Christ,
wanaona kama ni kadini kapya kanaanzishwa.
they see it's like a new religion being introduced.
Yesu hajaleta dini bwana.
Jesus did not bring religion.
Amekuja kuwakomboa wenye dhambi, akawatakasa wafanye viumbe vipya.
He came to save the sinners. And he sanctified them to make them new creation.
Na ndio maana maandiko yanasema, tazama imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, amefanyika kiumbe kipya.
That's what the scripture is saying. Behold, it has been anyone in Christ is a new creation. He has made a new creation.
Ya kale yamepita, ya kale yamepita.
The old has gone. The gold has gone.
Hajasema amehamia dini mpya, anasema amekuwa kiumbe kipya.
Not says moving the new religion. It says that he has become a new creation.
Maana ndani ya Kristo tunabadilishwa, tunabadilishwa na mawazo yetu na njia zetu.
Inside of Christ, we are transformed. We are transformed. And your ideas and your ways.
Na ndiyo maana walio ndani ya Kristo wametakaswa, wameoshwa kabisa na wanamtumikia Bwana katika uzuri wa utakatifu wake.
And that's why those in Christ, they are sanctified. They are washed cleanly. They serve God in His glory of His beauty.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Amen.
Tazama imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Behold, it has been anyone in Christ, anyone in Christ is a new creation.
Nisikilize, unanisikia?
Listen, those who are following us, very dangerous.
Wewe unanifuatilia popote. Ni hatari mno. Watu wanang'ang'ana na mipango yao,
People cling to their own plans.
wanaukataa mpango wa Mungu.
They deny the plan of God.
Mpango wa Mungu ni Yesu Kristo.
Plan of God is Jesus Christ.
Mpango wa Mungu ni Yesu Kristo.
The plan of God is Jesus Christ.
Mpango wa Mungu ni Yesu Kristo.
The plan of God is Jesus Christ.
Hata Yesu alipokuja ili aufunue mpango wa Mungu, waliomkataa ni watu wenye mipango yao, watu wa dini.
Even when Jesus came to reveal the plan of God, those who denied him were people of their own plans, people of religion.
Wakakataa, wakasema hatujategemea Yesu hawezi zaliwa Nazareti kwenye vimaisha kama hawa.
They denied him. They said, oh, we never expected. Jesus can't be born in Nazareth in weak life.
Hii haiwezi kutokea.
No, it can't happen.
Lakini Yesu akawaambia, mkubali au mkatae, lakini kuna siku mtasema huyu ndiye Masia ajaye kwa jina la Bwana.
But Jesus told them, if you accept or you say no, one day you shall confess, this is the Messiah who has come in the name of the Lord.
Nataka nikwambie unanisikiliza, mpango wa Mungu ni Yesu Kristo.
I want to tell you who are listening to me, the plan of God is Jesus Christ.
Mpango wa wanadamu ni dini.
The plan of man, the religion.
Ukishajua mpango wa Mungu, achana na mipango ya watu.
When you know the plan of God, forget about the plan of man.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Say amen.
Ukishatambua mpango wa Mungu, achana na mipango ya watu.
When you know this, the plan of God, forget about people's plan. When you know the plan of God, forget about plan of man.
Ukishajua mpango wa Mungu, achana na mipango ya watu. Mpango wa Mungu ni Yesu Kristo.
The plan of God, Jesus Christ.
Mpango wa Mungu ni Yesu Kristo.
The plan of God, Jesus Christ.
Mpango wa Mungu ni Yesu Kristo.
The plan of God, Jesus Christ. The plan of God, Jesus Christ.
Mpango wa Mungu ni Yesu Kristo.
The plan of man, religion.
Mpango wa wanadamu ni dini.
When you know Jesus, you will forget the plan of man.
Tukishamjua Yesu, tunaachana na mipango ya watu. Tunasikia kile Yesu anataka.
We hear what Jesus is saying.
Unajua hamna kitu kibaya kama dini.
You know, nothing, there's nothing bad as a religion.
Nisikilize vizuri, wala usitetemeke.
Listen carefully. Don't tremble.
Tulia tu nisikilize.
Just stay put.
Shetani anajua Mungu anataka aokoe watu, lakini anatumia hiki.
Satan knows God won't save people.
Hii nayo ni roho.
But this again is a spirit.
Hii nayo ni roho.
This again is a spirit.
Unataka utaki, ni roho.
Whether you like it or not, it's a spirit.
Ni roho.
It's a spirit.
Roho imekaa ndani ya watu, hawataki kuiamini Injili.
Spirit which is inside of people. They don't like to believe in the gospel.
Yuko kwenye dini yake lakini mzinzi.
Then the religion, but they are adulterers.
Yuko kwenye dini yake lakini mlevi, na kanisani anaenda tena mapema kabisa saa 11, wala hamna anayemsukuma.
Then the religion, they are drunkards. And they go to church in the end of the morning, no one pushing them.
Yuko mtakatifu mapema Jumapili.
They are saints in the church on Sunday.
Wengine Siku gani?
Some don't know the plan of God is Jesus Christ.
Mpango wa Mungu ni Yesu Kristo. Mpango wa wanadamu ni dini.
The plan of man is their own religion.
Kataa mipango ya watu, ingia kwenye mpango wa Yesu aliye hai.
Forget about the plan of man. Get the plan of Jesus.
Kataa mipango ya watu, ingia kwenye mpango wa Yesu.
Forget about the plan of man. Get the plan of Jesus.
Hii ni roho kamili.
This is the complete spirit.
Na ndio maana hata watu wengine nao wakiokoka,
That's why some people, when they're born again, when they were in the religion,
walipokuwa kule kwenye dini zao, hakuna aliyekuwa anawaambia wawahi kanisani.
no one told them to go to church early.
Lakini wakiokoka wanaanza kujivuta.
But they were, when they're born again, they start now struggling.
Sijui ni roho gani.
They are struggling.
Ipigwe kwa jina la Yesu aliye hai.
I don't know what kind of spirit it is.
Ipigwe kwa jina la Yesu aliye hai.
He hit the name of Jesus.
Walipokuwa kwenye dini zao walikuwa hawajawahi kuanza kuacha mpaka walipotokewa na Yesu.
When they're in the religion, they never thought of stopping until when Jesus happened.
Lakini wakikaa kanisani wanaona kama kuna siku nitaondoka hapa.
When they're in the church, they feel like one day I shall live.
Hii ni roho kamili.
That is the spirit.
Sema fire.
Motto.
Mpango wa Mungu ni Yesu Kristo.
The plan of God is Jesus Christ.
Mpango wa wanadamu ni dini.
The plan of man is religion.
Mpango wa Mungu ni Yesu Kristo.
The plan of God is Jesus Christ.
Mpango wa wanadamu ni hii.
The plan of man is religion.
Ni roho mbaya.
This is a bad spirit.
Watu wamefungwa ufahamu zao.
People are tied their understanding.
Mtu ni mlevi lakini anakuambia hii ya babu yangu huwezi kuniacha.
A person is completely drunk, but they tell you, this one is my grandfather.
Hapa halo hunitoi.
You can't take me out of here.
Hii ni ya babu yangu na bibi yangu, hunitoi.
This is my grandfather, my grandmother, can't take me out of it.
Shetani amemfunga.
Satan has tied this person.
Lakini anasema ya usiniguse, hii sitoki.
They say, don't touch me. I can't get it out.
Roho kamili.
This is a perfect spirit.
Na hawa ndio walimsulubisha Yesu.
These are the ones crucified Jesus.
Hawa ndio wameua mitume 12.
They killed the apostles.
Lakini sisi bado tupo katika karne hii.
But we are still here in this century.
Tutapaza sauti.
We shall voice.
Kama uko upande wa Yesu ruka juu, sema amina.
We shall shout, Amen.
Dini, mipango ya watu.
The region, the plan of man, the plan of God is Jesus Christ alone.
Mpango wa Mungu ni Yesu Kristo. Ukishajua mpango wa Mungu, achana na mipango yako.
When you know the plan of God, forget about many plans.
Ukishajua mpango wa Mungu, epukana na mipango yako.
When you know the plan of God, avoid your own plans.
Ukishajua mpango wa Mungu, achana na mipango yako.
When you know the plan of God, avoid your own plans.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sifa za injili ya Kristo.
The properties of the gospel of Jesus.
Injili ya Yesu imebeba nini?
You know, what are this gospel carried?
Injili ya Yesu namba moja, lazima iwe na nguvu ya kumgeuza
The gospel of Jesus carried, it must have power to transform the sinner.
mwenye dhambi. Muujiza wa kwanza ambao mtu atajivunia si kansa kuondoka, si ukimwi kuondoka.
The first miracle that a person can be proud of, not about the cancer to be healed, not HIV to be healed.
Muujiza wa kwanza ni mwenye dhambi anapogeuzwa kupitia injili ya Kristo.
The first miracle is the sinner when he's transformed through the gospel of Jesus Christ.
Ghafla, kama mtu alikuwa ni mwizi, anaachana na huo wizi.
Suddenly, if he was a thief, he stopped stealing.
Kama alikuwa ni mlevi, anaachana na ulevi.
If he was a drunkard, he stopped drinking.
Sifa ya injili ya Kristo.
That is the character of gospel of Jesus the first.
Moja, injili ya Kristo imebeba roho ya kugeuza.
The gospel of Christ has carried the spirit of transformation.
Anageuza nia za watu, anageuza akili za watu, anageuza kila kitu.
It transforms the mind of man, transforms the mind of man, transforms everything.
Hii ni sifa ya kwanza ya injili ya Kristo.
This is the first character of the gospel of Christ.
Tukikuhubiria hapa ukaokoka, cha kwanza unachotegemea ni mabadiliko.
When we preach you here and you are born again, the first you expect is transformation.
Usikae ukasema umeokoka kama kuna mahali unashindwa kubadilika.
Don't sit and say you are born again. If there is a place you cannot transform, the gospel.
Injili inamgeuza mtu.
Gospel transforms.
Ilimgeuza Sauli kutoka kwenye ubabe mpaka kwenye unyenyekevu.
It transforms Saul from being a cruel person to become a humble person.
Ilimgeuza mwanamke Msamaria kutoka kwenye ukahaba mpaka kuwa mtumishi wa Mungu.
Transform the Samaritan woman from being a harlot, from being a minister of God.
Iliwageuza kina Yusufu, wale kina Mathayo, kutoka katika maisha yao wakaja kwa Yesu.
Transformed Joseph of Arimathea, from the last kind of life. They came to Jesus.
Iliwageuza wale majamaa wafupi kina Zakayo
Transformed that short man, Zacchaeus, from being a stealing of people government money.
kutoka kwenye wizi wa pesa za umma wakaja
It was transformed.
wakawa watu wa Mungu.
It became man of God.
Iliwageuza kina Mathayo, watoza ushuru, ghafla wakageuzwa nia zao.
Transformed Matthew, the tax collectors. Suddenly they transformed them.
Hiyo ndiyo Injili.
That is the gospel.
Injili ya Yesu ina uwezo wa kugeuza injili yoyote inayohubiriwa isiyowageuza wenye dhambi, hata kama inakimbiliwa, hata kama inavutia, hata kama ina maelfu ya watu, haina maana.
The gospel of Jesus is the ability to change any gospel that is preached. If it cannot change sinners, no matter how many people run to it, regardless how beautiful it looks like, regardless how many thousand people are there, it's meaningless.
Injili yoyote inayohubiriwa isiyowageuza wenye dhambi, wanashindwa kusema amina, wana dhambi hawa.
Any gospel that is preached, which does not transform sinners, oh, any gospel does not change sinners, even if it has trumpets, even if it is glittering, that gospel is meaningless.
Nasema injili yoyote isiyowageuza wenye dhambi, hata kama ina matarumbeta, hata kama ina wakawaka, hiyo injili haina maana, haina maana, haina maana, haina maana, haina maana.
Is meaningless. Is meaningless. Is meaningless. Is meaningless.
Injili ya Yesu lazima iwe na nguvu ya kuwabadilisha wenye dhambi.
A gospel of Jesus, it must have the power to transform sinners.
Waliokuwa na dhambi wakaacha dhambi zao, alafu wakamrudia Yesu.
Those who were sinners, they stopped sinning and they came back to Jesus.
Narudia tena, injili yoyote, nakwambia, hata kama ina miujiza, kama haiwageuzi wenye dhambi wakauendea msalaba, wakavunjwa vunjwa, wakanyenyekeshwa, wakamtii Mungu, wakamjua Yesu, na Yesu wakamtambua Yesu na yule aliyemtuma, haina maana, haina maana.
I repeat here, any gospel, even if they have miracles, if it does not transform sinners, if it can't transform sinners to go to the cross, to be broken in pieces, to be humbled down, to obey God, to know Jesus, and they know Jesus and the one who sent him, that gospel is meaningless. Is meaningless.
Sifa ya kwanza ya injili ya Kristo ni lazima iwe na uwezo wa kugeuza wenye dhambi.
The first character of the gospel of Christ, it must have the ability to change sinners.
Namba mbili, sifa ya pili ya injili ya Kristo lazima iwe na usawa.
The second point, the second characteristic of the gospel of Jesus, it must balance.
Injili ya Kristo
The gospel of Christ, true gospel of Jesus, it is balanced.
ya kweli ni lazima iwe na ubalance. Ninamaanisha nini?
What do I mean?
Kama tunahubiri injili, lazima tusimamie misingi miwili.
If we preach the gospel, we must stand upon two pillars.
Msingi wa kwanza ni swali la Petro.
The first pillar is the question of Peter.
Na swali la Petro ni nini?
What is the question of Peter?
Tumeacha vyote tukakufata wewe, tutapata nini?
We have left everything. We have followed you. What shall we have?
Na mimi nataka nikwambie, umeacha vyote ukaokoka, utapata nini?
I won't tell you. You have left everything. You are born again. What shall you receive?
Majibu hayapaswi kuegemea upande mmoja.
The answer should not be to be on one side.
Majibu yanapaswa kuegemea pande zote.
The answer shall be well balanced.
Namna gani?
How?
Ukikutana na injili ambayo iko sawa, ni injili yenye jibu la swali ya Yesu.
When you come across the gospel, is the balanced gospel. The gospel of the answer of this question of Jesus.
Akasema, mtapata mara mia hapa duniani na zaidi uzima wa milele.
He said, you shall receive hundredfold here on earth, and more so the everlasting life.
Ule ulokole wa kuwa maskini hapa ndio umezikwa, hautakiwi hapa.
That is born again or being poor, that was buried, is not needed here.
Ule ulokole wa kuwa vichaa hapa ndio umezikwa.
That being born again or being crazy is gone.
Wa kufanya mambo madogo madogo hapa ndio umezikwa.
To be doing small, small things is the end of it.
Walokole na watu walioamini wana haki ya kupata mara mia hapa duniani.
The born again believers, they have the right to be to have hundredfold here on earth. Amen.
Unisikiliza vizuri?
Listen carefully.
Injili ya kweli.
True gospel.
Unajua kuna watu wanafikiri wanahubiri injili ya kweli,
Some people think they're preaching the gospel, but they are doing their own things.
kumbe wanafanya magumashi. Hakuna injili ya kweli.
Not a true gospel.
Injili ya kweli lazima ibebe usawa.
The true gospel, it must be balanced.
Na usawa ni upi?
And what is its balance?
Mara mia duniani na zaidi uzima wa milele.
Hundredfold on earth and more so everlasting life.
Kuna watu ambao wanahubiri mara mia tu, magari yako, nyumba yako, watoto wako, ukija mambo yatageuka.
Some people are, they preach only 100%. Only your cars, only your house, only your children. When you come, things will be okay.
Mungu hafanyi kazi kama waganga wa kienyeji.
God does not work as a native doctor.
Ni kweli kwamba tukimwamini tuna balance, tuna haki, lakini hatupaswi kujikita upande mmoja.
It's true, when we believe him, we have balance, we have a promise. But we should not be only one side.
Hatupaswi kujikita upande mmoja.
We should not be one-sided.
Injili ya kweli lazima iwe sawa.
The true gospel, it has to balance.
Kuna hawa ambao unaongea magari yako, mume wako, watoto wako, kazi yako, na watu wanakimbia huko, wanaenda wanafikiri ni injili.
There are those who they talk about cars, about your husband, your children, your job, and the people run there. They go. They think that is a gospel.
Haina mageuzo ya dhambi, haina habari ya umilele.
It does not have transformation of sin. Not about the everlasting life.
Hiyo sio injili ya kweli kwa mujibu wa neno la Mungu.
That is not the true gospel. According to the word of God.
Na kuna wale ambao wewe okoka tu, Yesu anarudi kesho, anarudi kesho, anarudi kesho.
And there are people who will be born again. Jesus is coming soon. Jesus is coming soon. Jesus is coming soon.
Ndoa si kitu, nyumba si kitu, umeishiwa, uendelea kulia tu.
Oh, no problem with your marriage. Forget about your house. You are finished. You are bankrupt. Continue crying.
Hii nayo ni uongo.
That again is a deception.
Nasema kwa sauti, ni uongo.
I say that is deception.
Ni lazima watu waamini.
People must believe.
Nimekutana na vitu vya ajabu.
I've found strange things.
Watu wamekaa kanisani miaka 40, hawajaoa wala hawajaolewa, wanangoja Yesu arudi.
People in the church 40 years, not marrying at all. They are waiting Jesus to come back.
Wengine miaka 60 wanalia machozi, wanafunga vilemba, wanatembea namna hii, wanangoja Yesu arudi.
Some 60 years. They are crying. They are going like this. They want Jesus to come.
Nataka nikwambie, injili ya kweli ni lazima ibebe usawa, usawa.
I won't tell you the true gospel. It must carry the balance. Balance.
Wakati tunamngoja Yesu, lazima tuwe na kampuni.
The time we're waiting for Jesus, we must have our companies.
Wakati tunamngoja Yesu, lazima tuwe na nyumba.
We're waiting for Jesus. We must have our houses.
Wakati tunamngoja Yesu, lazima tuwe na utajiri.
Wait for Jesus. We must have riches.
Wakati tunamngoja Yesu, lazima tuinuliwe.
We wait for Jesus. We must be raised.
Wakati tunamngoja Yesu, lazima tubadilike.
We wait for Jesus. We must be changed.
Ya. Hivi unafikiri kungekuwa kuna umaskini, tungehubiri injili hapa?
Do you think it was a poverty only? Could we preach like this?
Tungekuwa na umaskini, tungevaa tunavyovaa?
If we were poor, could we dress like those dress?
Hapana.
No way.
Nataka nikwambie, kama uko kwenye aina hiyo ya injili, amka usinziae, amka usinziae, amka usinziae, amka usinziae, amka usinziae.
I won't tell you. If from that kind of gospel, wake up. Wake up, you are sleeping. Wake up, you are slumbering. Wake up, you are slumbering. Wake up, you are slumbering.
Ah!
Whoa!
Injili ya kweli lazima iwe sawa.
The true gospel, it must be balanced.
Moja, tunakubali tutapata mara 100 hapa duniani.
One, we agree we shall receive hundredfold here on earth.
Ukituona tunahubiri mara 100 tu, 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 oh, mara 100 tu.
When you see us preaching, not only 100, only 100, only 100, only 100, 100, 100.
Tukumbushe.
No, remind us.
Mbona tumeacha ya pili?
We have forgotten with the second one.
Hakuna habari ya toba tena, hakuna habari ya msamaha tena.
What about repentance? What about forgiveness?
Watu ni wenye dhambi na wanaingia wanatoka.
People are sinners, they go and they get out.
Nini kimepata mwili wa Kristo?
What has happened to the body of Christ?
Nini kimewashika wachungaji?
What has caused the pastors?
Nini kimeshika wainjilisti?
What is it of the evangelists?
Nataka niwaamshe washirika.
I want to wake you up.
Washirika wakiamka na wachungaji wataamka.
When members wake up, and the pastors wake up, when members wake up, the apostles wake up, when members wake up,
Washirika wakiamka na mitume wataamka. Washirika wakiamka. Oh! Sema amina kama unanielewa.
say amen.
Injili ya kweli
The true gospel,
lazima iwe sawa.
it has to be balanced.
Usihubirie tu watu tu kwamba we lia tu hapa, lia tu, lia tu, lia tu, lia tu.
Not only preach to people that are only cry here. We only cry, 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 cry.
Halafu je, nini kinafuata?
And what about? What next?
Lazima ajue ana haki ya kupata hapa, lakini pia ana haki ya kwenda mbinguni.
He must know he has the right to receive here. Also, his right to go to heaven.
Hata Mungu mwenyewe alipowaambia wana wa Israeli kwamba mnaenda nchi ya ahadi, hakuwaambia kwenye matofali,
Even God himself, when he told the Israelites that on the promised land, he did not tell them with the bricks, not in the mountains.
hakuwaambia kwenye milima. Milima walikutana nao njiani.
They came across mountains on the road.
Aliwaambia mnaenda kwenye nchi iliyozaa, iliyojaa maziwa, maziwa na asali.
If you are going to a country full of milk, milk and honey.
Sihubiri Yesu maskini hapa, simhubiri Yesu maskini hapa.
I don't preach a poor Jesus here. I don't a poor Jesus.
Huyu ni Yesu ambaye yuko sawa sawa.
Jesus who balanced it.
Injili ya kweli ni lazima iwe sawa.
The true gospel, it has to be balanced.